Mambo vipi wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hamjambo, tusalimiane. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba ninawapakulia yale yote ambayo yanaendelea. Wananchi wameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto up to an extent. Viongozi wowote wale ambao wako na ukaribu na President Ruto hawawezi wakaenda kwenye mikutano ambayo imeweza kuandaliwa hapa nchini ama kwenye constituencies zao. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuwachokesha wananchi kabisa up to an extent. Wananchi hawataki kusikia kiongozi yeyote yule ambaye anamtetea William Ruto. So kuna kanda ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kwamba Kimani Ichungwah aliweza kupigwa sana upande wa Kiambu kipindi ambapo aliweza kufika pale, kwa sababu wananchi walikuwa wamekasirika sana, kwa sababu aliweza kuunga mswada wa kumuondoa Riggy G mamlakani. Aliweza kumtusi Riggy G kwamba yeye ni mtu ambaye yuko na roho chafu, mtu ambaye anaweza kawaua wabunge, na kwa hivyo wananchi wakaweza kukasirika, wakaamua kumsalimia kwa viti. Walimkimbiza kwa viti. Have a look.
Hii ni baada ya kuingilia na kusema Rigathi atolewe. Imejaa vifujo, fujo, fujo.
Ukitaka kuamini kile ambacho ninazungumza kwamba ground wananchi wameweza kumkataa President Ruto na hawataki kiongozi yeyote yule ambaye yuko na ukaribu na yeye. Mnamo siku ya Jumamosi usiku, mshauri mkuu wa kiuchumi wake William Ruto aliyekuwa waziri Moses Kuria alipigiwa kelele, akalazimika kukatiza hotuba yake ambayo alikuwa anaitoa upande wa Githurai 44, mahala ambapo alikuwa amefika kwenye hafla ya kuzindua wimbo wa mwanamuziki mmoja wa Mugithi kutoka upande wa Mlima Kenya mwenye anaitwa Tony Young. Na Moses Kuria alikuwa amealikwa kama mgeni wa heshima. Lakini the congregants, wale ambao walikuwa wamefika kusikiliza yule mwanamuziki kile ambacho alikuwa nacho, Moses Kuria alipoanza kuzungumza, walianza kumpigia kelele kwamba Riggy G, Riggy G, Riggy G. Na tena wakaweza kumpigia kelele Moses Kuria kwamba Ruto must go, Ruto must go. Up to an extent, Moses Kuria aliweza kulazimika kukata hotuba yake na kuiachia hapo.
Karibu sana mheshimiwa.
Halo halo. Halo halo. Halo ito mũrĩega? Mũrĩ o kuo? Mwanake ũyũ nĩmũmwendete? Kaĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩwokire gũkũ kũruta wĩra? Twokire gwĩka atĩa? Gwetha indo nĩguo? Twokire gwĩka atĩa? Haya, yakĩrĩa. Tony Young, kamũrĩ kona gaku, ũthiĩ na mbere na kũina na gũkenia jeshi nĩguo? Nĩguo? Tũrĩ happy. Reke ndĩmwĩre, niĩ ndaigire atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie, niĩ ngwenda gũikara gũkũ kwa happy tondũ wa rĩrĩ, nĩ mũkuona ũrĩa ahonoki marekana. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Wasiguze nini? Wasiguze nini? Wasiguze nini? Asante. Rĩu arĩa.
Sio hao peke yao.
Uliweza kuona siku ya Ijumaa Susan Kihika katika kaunti ya Nakuru alipigiwa kelele alipokuwa anasoma hotuba ya rais kwenye mazishi. Wananchi hawakuwa wanataka kusikiliza hotuba ya William Ruto. Wabunge ambao waliweza kupigia mswada wa kumuondoa Riggy G mamlakani kura waliweza kupigiwa kelele, na Oscar Sudi alikuwa mtu wa karibu wake William Ruto. Kipindi ambacho hii sokomoko yote inazidi kutendeka, nimeweza kukumbuka kwamba kuna kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kuwakumbusha wananchi kwamba watu wa Mlima Kenya wanachukia kitu ambacho kinaitwa usaliti. Rigathi Gachagua akaweza kuambia Wakenya kwamba Mlima Kenya iliweza kumpigia William Ruto kura kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuwasaliti ama aliweza kumsaliti William Ruto, na kwamba siku ambayo William Ruto atamsaliti Rigathi Gachagua hawataweza kumsamehe.
Kwa sababu sisi ni waungwana. Sisi kitu hatupendi ni usaliti. Ukitusaliti tutakuchukia. Na yule alisaliti William Ruto na hakuwa mtoto wetu, lakini tukaona ni mbaya kwa sababu hatupendi usaliti. Tukasema huyu mumesaliti huyu, huyu mnahangaisha, huyu mnadharau, huyu ndio tutainua, ndio tuoneshe nyinyi hatupendi usaliti. Na hiyo tukafanya. Na pale sisi tuko kwa President William Ruto, tunangoja siku hii inakuja.
Ladies and gentlemen, hii sokomoko yote ambayo imeweza kutokea, nimejiuliza hivi, endapo uchaguzi mkuu ungeweza kuandaliwa hii leo, candidate number 1 akuwe Kalonzo Musyoka, candidate number 2 akawe William Ruto, and candidate number 3 maybe akuwe Morara Kebaso. Trust me, William Ruto hataweza kupata robo ya zile kura ambazo aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya, because wana Mlima Kenya watakuwa wameachana na yeye kabisa, kwa sababu wanachukia kitu ambacho kinaitwa usaliti. And this is how William Ruto is going to lose come 2027. William Ruto is a one-term president, whether you like it or not. Hata kana kwamba Raila Odinga atamsaidia ama asimsaidie, William Ruto is a one-term president, kwa sababu wananchi watakuwa wamechoka na yeye. Usaliti hapa na pale, kuuza Kenya hapa na pale, kuwaongezea wananchi, oh, mambo ya taxes, maafa hapa na pale, wananchi wanauawa. So Wakenya wameweza kuchanuka, hawataweza kufuata vyama. Oh, sijui sasa kuna Godfather, kuna Kingpin wa eneo fulani ameweza kuwaambia sasa pigia William Ruto kura, waweze kumpigia. Wananchi watatumia akili zao vizuri, waweze kumchagua kiongozi ambaye atakuja kuwasaidia, na wala sio William Ruto mwenye sasa hivi ni muhula wake wa kwanza, anauza Kenya, hataki aulizwe. Gen Z wakimuuliza risasi. So ladies and gentlemen, kutoka kwa haya yote ambayo tumeweza kuyashuhudia, Kimani Ichungwah anafukuzwa, Moses Kuria anapigiwa kelele akiambiwa Ruto must go. Ukiweza kuangalia Susan Kihika alipokuwa anasoma hotuba ya rais aliweza kupigiwa kelele. So ni kitu gani ambacho tumeweza kuona kutoka kwa hizi kanda zote? What are our assumptions? Hicho ndicho kitu cha maana kabisa ambacho unafaa kunisikiliza nikueleze. Ni nini ambacho tumeweza kukiona kutoka kwa hii kanda? Kabla hatujaweza kuangazia hilo, wacha tuliweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi ukapiga subscription, ukalike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 acha Kenyan Media. Tafadhali kuwa mtu ambaye anachangia kwenye hichi kituo kiendelee kugrow. Yaani cha msingi tu ni uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja. Asante Bwana Cyprian Omwange kwa data ambazo uliweza kutununulia. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele.
Kitu cha kwanza ambacho tumeweza kuona kutoka kwa haya matukio yote, jinsi ambavyo wandani wa William Ruto wanapigiwa kelele. Number one, wana Mlima Kenya wameweza kumuasi William Ruto. The Mount Kenya that voted willingly for President Ruto has dumped the president. Wana Mlima Kenya wameweza kuachana na William Ruto na hawataki kusikia chochote ambacho kinamuhusu William Ruto. And that is why wale wote ambao wako na ukaribu na William Ruto wanapigiwa kelele because hakuna maendeleo ambayo tunaletewa hapa. Hakuna kabisa. Watu ni kupitisha vijisheria ambavyo vinawaumiza wananchi. Acha nikuambie, eneo la Mlima Kenya liliweza kumpigia William Ruto kura, si mchezo. Na jinsi ambavyo William Ruto aliweza kumanage kupanga wana Mlima Kenya mpaka wakaachana na Uhuru Kenyatta wakampigia kura, hicho kitu bado kinazidi kuwashangaza wananchi. William Ruto aliweza kutumia anti-Raila campaign upande wa Mlima Kenya mpaka akahakikisha kwamba amepigiwa kura. The guy who was using anti-Raila campaign, baada ya uchaguzi akaenda akatafuta Raila. Sasa hivi Raila Odinga yeye ni mkubwa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza hata kushinda Rigathi Gachagua. Hicho kitu kinawaumiza na kuwakuna vichwa wana Mlima Kenya. So kitendo hicho cha usaliti kimeweza kuwafanya wana Mlima Kenya kuweza kuachana kabisa na William Ruto. Number 2, kitu ambacho tumeweza kuona kutoka hapa, jinsi ambavyo wananchi wanapigia, wanafukuza na kumtwanga Kimani Ichungwah because aliweza kupiga kura ya yes. Wananchi wanapigia Moses Kuria kelele because of Riggy G na kuimba Ruto must go. There is a clear indication that wananchi wa Mlima Kenya wameweza kukataa kabisa Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani. This is a clear indication that there is a disapproval of Rigathi Gachagua's impeachment. Na hichi kitu kiliweza kuonekana kipindi cha public participation. I think uliweza kufuatilia kipindi ambapo serikali ilikuwa inakusanya maoni kutoka kwa wananchi wiki iliyopita. Wana Mlima Kenya walisema kwamba hawataki Gachagua aweze kuondolewa hata inchi moja. Hata sekunde, hata inchi moja asiondolewe. Kama anaenda waende na William Ruto. Automatically wana Mlima Kenya waliweza kukataa kabisa Gachagua asiondolewe. Na sijui endapo President Ruto anapewa intelligence information kwamba wananchi wameweza kumkataa kwa ground. But I think kwamba anapewa intelligence information, and that is why mnamo siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024 Rais Ruto aliweza kukatiza ziara ya Embu ya kikanisa kwa sababu maybe aliweza kuambiwa kwamba ground si kuzuri. Number 3, kitu ambacho nimeweza kuona hapa, Ruto's popularity in Mount Kenya is going down and Rigathi Gachagua's popularity in Mount Kenya is going up. Umaarufu wa William Ruto upande wa Mlima Kenya umeweza kudidimia na Rigathi Gachagua umaarufu wake umeweza kuinuka. Unajua mwanzoni wa mwaka huu mwaka 2024 upande wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua hakukuwa anatambulika hata mtu mwenye alikuwa anajulikana ni Ndindi Nyoro. Lakini baada ya Ndindi Nyoro kuweza kugundua kwamba wananchi wameweza kumpenda Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro aliweza kujiondoa. And that is why sasa hivi wananchi wanamsifia Ndindi Nyoro kwa kuweza kujihusisha ama kwa kuweza kutojihusisha kumpiga vita Rigathi Gachagua. So maarufu wa William Ruto upande wa Mlima Kenya umeanza kupungua na kuisha. Kitu namba 4 ambacho nimeweza kunyakua kutoka kwa huu mfululizo hizo kanda ambazo nimeweza kukuchezea, there is a disconnect between President Ruto and the Mount Kenya voters.
Yaani kuna kukinzana, kuna kutoelewana kati ya President Ruto na wapiga kura kutoka upande wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba wana Mlima Kenya, wananchi wa Kenya wako na matarajio yao kutoka kwa serikali kama vile kuundiwa ajira, taxes ziweze kupunguzwa, environment ya biashara iweze kuundwa, wanafunzi wasome na mambo mengine, tupate afya ambayo iko sawa. William Ruto asiuze JKIA. But President Ruto kipindi ambapo wananchi wanamwambia kwamba asiuze JKIA, anauza alafu anawaletea impeachment motion ya Rigathi Gachagua. So wananchi wa Mlima Kenya pamoja na wananchi wengine nilisikia wakimwambia President Ruto kwamba impeachment motion against Rigathi Gachagua is not the first priority. The first priority for President Ruto is to reject the Adani deal, is to reject the SHA deal, is to reject the Ketraco deal. But badala ya kuwasikiliza wananchi, anawaletea impeachment motion. President Ruto akiendelea hivi, trust me, 100% sure he is a one-term president. See you in the next video. God bless you. I don't know what is your take. I would like to see your comments, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.